Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari kwa pamoja, pamoja na mimi Padre Camillus Haule juu ya mada hii inayosomeka kama katika baadhi ya maeneo kujengeka kwa utamaduni wa akina mama walioko katika siku zao kuamua kwa hiari yao kutopokea Ekaristi Takatifu. Karibuni. Nianze kwanza kwa kutafakarisha kifupi kuhusu Ekaristi Takatifu ni nini. Ekaristi Takatifu kama tunavyofahamu ni sakramenti ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ina ukuu wa pekee kwa sababu katika Ekaristi Takatifu ni uwepo wa Yesu mwenyewe aliye chemchemi ya neema zote katika sakramenti hii. Ekaristi Takatifu ilianzishwa na nani na ilianzishwa lini? Kama zilivyo sakramenti nyingine, Ekaristi Takatifu iliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe siku iliyotangulia kuteswa kwake, yaani Alhamisi Kuu, akiwa na wafuasi wake katika chumba cha karamu ya mwisho. Aliiweka namna gani Bwana wetu Yesu Kristo sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Aliiweka kwa matendo na matamko kama ifuatavyo. Matendo kuhusiana na mkate. Bwana Yesu alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa. Maneno yanayoambatana na tendo hilo yalikuwa, twaeni mle wote, huu ni mwili wangu. Baada ya kula, kuhusiana na kikombe, matendo aliyoyafanya Bwana wetu Yesu Kristo ni akatwaa kikombe, akamshukuru Mungu, akawapa. Maneno yanayoambatana na tendo hilo akisema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka mimi. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya za 23 mpaka 25. Nini ni umuhimu wa Ekaristi Takatifu? Tunajifunza juu ya umuhimu wa Ekaristi Takatifu kutoka Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 6 aya za 53 mpaka 58. Yesu anasema, msipokuwa la mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Maana yake uzima wa binadamu sisi haumo ndani yetu, uzima wa mwanadamu haumo ndani mwake. Ni pale tu mwanadamu anapounganika na Yesu wa Ekaristi Takatifu anakuwa na uzima wa Mungu ndani mwake. Sasa tutazame juu ya masharti ya kuipokea Ekaristi Takatifu. Sharti la kwanza tungeweza kuliita ndiyo hitaji kuu. Mkristo Mkatoliki awe katika hali ya neema ya utakaso au awe katika hali ya utakatifu, ndipo aweze kupokea Ekaristi Takatifu. Maana yake asiwe katika dhambi kubwa, yaani awe ametenda tendo kubwa lililo baya kwa kujua na kwa hiari. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya za 11 mpaka 28. Pale Paulo anatoa angalizo kwamba kula mkate na kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili ni kubeba hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Baada ya hitaji hilo kuu, kuna mahitaji mengine yanayomhalalisha mtu Mkristo Mkatoliki kupokea Ekaristi Takatifu. La kwanza, Mkristo awe ameungama dhambi kubwa aliyotenda mara ya mwisho kama ipo, kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Rejea Sheria ya Kanisa toleo la mwaka 1983 namba 916. Ya pili, Mkristo aamini katika geuza la mkate na divai kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 29. Maneno ya Yesu ni haya: huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. La tatu, Mkristo ashike mfungo wa kutokula angalau saa moja kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Sheria ya Kanisa toleo la 1983 namba 919 kifungu kidogo Cha kwanza. Sharti la nne, Mkristo asiwe katika adhabu ya kanisa, kutengwa, uasi, kukana imani, ukaidi wa kudumu katika dhambi pasi na kuungama. Sheria ya Kanisa ya mwaka 1983 namba 915 mpaka 916. Baada ya kuyaeleza haya kwa ufupi, sasa tufike kwenye mada yetu inayohusu baadhi ya maeneo kuweko kwa wakina mama wa Kikatoliki ambao kwa hoja ya kwamba wako katika siku zao, wao kwa hiari yao wanaona hawastahili kupokea Ekaristi Takatifu kwa kudai kwamba wamenajisika. Karibuni tutafakari hili nalo. Mosi, taifa la Mungu, tukubali kwamba zipo sheria katika Agano la Kale zilizolinda na kuelekeza taratibu mbalimbali zilizopaswa kufuatwa katika masuala ya ibada. Sheria hizo hukutwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi, ambapo mada yetu hii hukutwa hasa katika kitabu hicho sura ya 15 aya za 2 mpaka 18 kuwahusu wanaume, lini mwanaume alinajisika na hakutakiwa kuhudhuria ibada, na aya za 19 mpaka 30 kuhusu wanawake, lini mwanamke alinajisika na kutoruhusiwa kuhudhuria ibada katika Agano la Kale. Tulipo leo, ndugu zangu taifa la Mungu, ndugu zangu wa Kristo, sisi tupo katika Agano Jipya na ufunuo wote umekamilika katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Rejeo letu ni Mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 2 mpaka ya 8, Mwinjili Mathayo sura ya 17 aya ya 1 mpaka ya 13, Mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 28 mpaka 36. Sehemu hizi zote zinazungumza juu ya tukio la Bwana wetu Yesu Kristo kung'ara au kugeuka sura. Mazingira ya tukio hilo ni mlimani, ambamo kadiri ya Agano la Kale mlimani ni mahali pa kukutana na Mungu. Wahusika tunaowakuta katika tukio lile ni Yesu pamoja na Petro, Yakobo na Yohane, mitume wake waliotengeneza duara la ndani la karibu kabisa na Yesu. Wahusika wengine katika tukio hilo ni Musa na Eliya, wawakilishi wa mwongozo wa Agano la Kale. Mhusika mwingine ni Baba ambaye anatamka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Maana ya matamko haya ya Mungu Baba ni kwamba kipindi cha kulelewa na yaya, kipindi cha Agano la Kale kimepita. Sasa tunamwona mzazi wetu halisi, yaani Mungu, katika nafsi ya mwanaye Yesu Kristo, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema, aliyeniona mimi amemwona Baba. Yohane 14:8 mpaka 12. Kwa hiyo ni kosa la imani kwa Yesu wetu iwapo sisi bado tunang'ang'ania kulelewa tu na yaya wa Agano la Kale mpaka leo hii. Baba anatangaza kwamba sasa wa kumsikiliza mwenyewe ni huyu mwanae. Wengine walikuwa tu watangulizi wa huyu mwanae, yaani Torati, manabii na Zaburi. Hao wote walikuwa watangulizi wa ufunuo mkamilifu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa basi, hebu tuone na tujaribu kupembua Yesu Kristo anatufundisha nini kuhusu unajisi unaowasababisha wengine wasimpokee Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ufunuo wa Yesu kuhusu unajisi tunaupata toka Mwinjili Marko sura ya 7 aya ya 15 inasema hivi: Yesu anatamka, sio kimuingiacho mtu bali kimtokacho ndicho humtia mtu unajisi. Aya ya 21 Yesu anasema, kimtokacho mdomoni hutoka moyoni. Kwa hiyo kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni. Kipi hicho kinachotoka moyoni kinapita mdomoni na kumtia mtu unajisi? Jibu anatoa Yesu Kristo mwenyewe katika aya ya 21 anaposema, maana kutoka ndani moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, uchoyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu. Maovu hayo yote yatoka ndani ya mtu nayo humtia mtu unajisi. 4. Turudi sasa katika mada yetu ya mwanamke kuwa katika siku zake. Swali la msingi katika haya aliyoyataja Yesu, la kwanza, je, Yesu katamka mwanamke kuwa katika siku zake kama moja ya mambo yanayomtia mtu unajisi? Katamka hayo Yesu? Ya pili, je, kuwa katika siku zake ni suala linalomtoka mwanamke moyoni mwake? Suala linalomtoka mtu moyoni mwake maana yake nini? Humaanisha jambo ambalo mtu amelitafakari, amelifanyia maamuzi, amelichagua na amelihiari. Je, kuwa katika siku zake mwanamke ni jambo ambalo mwanamke amelitafakari, amelifanyia maamuzi, amelichagua na amelihiari? Wapendwa taifa la Mungu, miili yetu sisi wanadamu na hasa Wakristo ni makao ya uzima wa kimungu hapa duniani. Ndio tunasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu kautengenezea mwili wa mwanadamu utaratibu wa kujifanya upya au wa kujipyaisha kila saa, kila siku, kila juma, kila mwezi, kila mwaka na kadhalika. Hiyo Kiingereza wanasema ni metabolism ya kutarajiwa kwa kila kiumbe, ni kujipyaisha kwa kawaida kwa kila kiumbe sembuse binadamu. Hiyo ni metabolism ya kutarajiwa kwa kila kiumbe. Kujipyaisha huko ni kwa wote, kwa watu wa jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Kujipyaisha kila mwezi kwa mwanamke ndilo duara la baraka, uzima na utimilifu wa kimaumbile katika mwanamke wa kawaida. Mwanamke kujipyaisha humsababishia amani na furaha, jambo ambalo akilikosa katika duara lake tarajiwa, mwanamke kwa kawaida anapata fadhaa, simanzi na mahangaiko. Kujipyaisha, ndugu waamini, kwa tendo la mwanamke kuwa katika siku zake, mosi, sio uvunjaji wa amri za Mungu. Pili, hakuvunji sheria za kanisa. Tatu, sio unajisi katika maana ya ufunuo anaoutoa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuhitimishe ifuatavyo. Tukiri kwamba yapo mafundisho ya thamani kubwa na mazuri toka Agano la Kale tunayoyashika mpaka leo. Mfano ni amri 10 za Mungu. Basi tuzizingatie. Pia tukiri kwamba yapo mafundisho ya Agano la Kale ambayo kazi yake ilikuwa kutuelekeza katika ufunuo wa Agano Jipya, yametimiza kusudio lake, tusiyang'ang'anie. Tena tusitie chumvi na kupita mipaka kama Mafarisayo. Tusijefikia kuona kwamba kila mwili kujipyaisha ni kikwazo kwa kupokea Ekaristi Takatifu. Tusifikie huko. Tunajipyaisha sisi wanadamu kwa namna mbali mbali siku kwa siku. Ukipiga chafya, je, usikomunike? Ukitoa makamasi, je, usikomunike? Ajali ikikupata na ukapata kidonda kutoka damu, je, usikomunike? Shinikizo la damu limepasua mishipa ukatoka damu puani, je, usikomunike? Umepatwa uchungu na kutokwa majimaji ya machozi machoni, je, utadai usikomunike? Ukaugua mafua na kutema makohozi mazito, je, utadai usikomunike? Ukaenda uwani na huko ukatoa maji taka au chakula taka, je, utalazimika usikomunike? Mungu, wapendwa taifa la Mungu, ametupatia sote wanawake na wanaume miili yenye uwezo na mantiki ya kujiboresha na kujitakasa kwa njia ya kujipyaisha jinsi ilivyompendeza yeye Baba. Mwaliko wangu mwisho mwishoni ni huu: waacheni na tujiache sisi wenyewe akina mama tulio katika siku zetu, tujongee meza ya Bwana tukomunike. Tusijizuie, kwa sababu kuwa katika siku zako sio unajisi wala sio dhambi iliyo kikwazo kwa kupokea Ekaristi Takatifu kwa namna inayostahili. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.